Journey has been challenging, but after accepting my status imekuwa rahisi actually. Hakuna kitu ambacho binadamu wa kawaida anaweza fanya na mimi siwezi fanya. I'm married. I have 3 kids who are negative. I'm actually happily married. Nafanya kazi kama mwananchi mwingine wa kawaida. I make my own money just like any other person out there. So actually my status haven't affected me much. I usually say my status don't define me. I would like to encourage everyone out there, the boda boda riders and the society at large. Ni vizuri kujua status zako ndio ujue kuchukua control ya maisha yako. If I never took that bold step to get tested, sijui ningekuwa wapi. Because definitely singechukua control ya maisha yangu. Saa hii maisha iko sawa, iko kawaida. Anyone out there who is positive and they've not accepted their status, I would encourage you to accept your status and kunywa dawa zako vizuri. Just take your drugs faithfully and it's gonna be well. Si ngumu vile society huwa tunaiweka. Actually ni rahisi sana ukishakubali. All you need to do is take your drugs on time, take a lot of water, think positively, take a lot of fruits, and maisha inasonga kama kawaida. For those who've not tested, kwa sababu wengi najua hawajapimwa, the best thing, chukua hatua. Get tested. Ukipata hauna, well and good. At least utajua vile utajikinga usipate virusi, na pia usifikirie kukua negative ni kukua immune to HIV status, because you can be negative today, umes kidogo and tomorrow you're positive. So ukishajua uko negative, jichunge, tumia condom, be faithful to your partner, abstain if you can, and kila kitu itakuwa sawa. Kwa wale wenye tuko nayo pia, I would encourage everyone to at least protect the ones that you love. Kama we ni mwanamke kama mimi, kunywa dawa vizuri ndio uweze ku prevent at least hata watoto wasipate. Just like I said before, I have 3 kids, all of them are negative. So, and only that comes with only taking my medication faithfully and adhering to what the doctors advise me. I'm a proud mother, and yes, I am a proud mother. Boda boda riders, I would like to encourage you, one, to know your status, and if you know your status, protect your loved ones. Kwa barabara, mtubebe vizuri, mtuheshimu sisi kama customers wenu. I am mvae all the PPEs zenye mnafaa kuvaa, helmets, na pia ukikuwa na ya customer tutashukuru. Muobserve rules za barabara and maisha itakuwa poa.
Katika hiyo hali nilitaabika sana maishani mwangu kwa sababu nilikataa, nikakana ya kwamba mimi nitaenda na nimeze madawa zangu, lakini sitameza dawa yoyote. Nikakaa nikikana hivyo kwa miaka kama 3, ambaye baadaye nilipata kazi huku upande wa Kitengela, na nilipoingia kazini niliingia nikijua hali yangu, lakini nilikataa mambo ya kumeza dawa, na hakuna yoyote ambao niliambia maneno kama hayo. Nilipata kazi mzuri kama security officer, na niliendeleza kazi zangu kwa ubunifu na unyenyekevu, na nilipendwa sana na hata hawa waajiri wangu. Baadaye ilipofika the year 2012, nikawa nimeanza kusikia mwili Nikiwa mgonjwa kwa mguu imefura, naenda hospitali kila saa, napewa painkiller, narudi nyumbani. Na maisha ikawa hivyo, nje na ndani, nje na ndani, mpaka siku moja niliitwa na mwajiri wangu mkuu kwa hiyo kampuni yetu, akaniambia nataka uende hospitali na nitakupea pesa ili uende. Basi wapendwa, nilipoenda hapo hospitali, alipima, akakuja akaniambia, Caleb, mimi naona kama hauna ugonjwa yote nimepata, bali kuna barua nimekuandikia, enda huko sub county hospital. Madaktari walipoona hiyo barua yangu, walinituma kwa mahali pa kupima hali. Nilienda hapo nikijua hali yangu, lakini si kusema. Akani cancel, tukaongea, nikapewa dawa inaitwa Septrin, dawa ambayo inapewa mtu wa kwanza katika hiyo mwaka. Ungekaa kwa Septrin miezi kama 2 ama 3 ndio uanze zile dawa zingine CRV za chupa. Basi wapendwa, nilipoanza hizi madawa, baada ya mwezi miwili mitatu nikasikia hali yangu ikaanza kurudi pole pole. Niliporudi nilienda nikaambia mwajiri wangu ya kwamba nilikuwa HIV positive. Aliniambia usijali, maisha itakuwa sawa, kitu unafaa usifikirie sana, utumie dawa zako vizuri, na usiwe na wasiwasi yoyote. Hiyo jambo peke yake ilinitia nguvu na nikaanza madawa zangu. Basi nilipokuwa nikiendelea, nikikuja hospitali, nikakuta watu walikuwa wengi sana, na nikakaa chini nikafikiria ni jambo gani naweza fanyia hawa watu ili wasiwe kama vile nilikuwa. Nikakuja kwa msimamishi wa hospitali, nikawaomba ruhusa ya kwamba niko na jambo nataka kufanya. Wakaniuliza ni jambo gani, nikasema niko na mwito wa kuwafundisha hawa kwa sababu mahali nilikuwa nimeona ya kwamba hawa kama hawajaongeleshwa wanakuwa na mambo mingi sana kwa akili yao. Walinipea ruhusa na nikaanza kukuja hapa kila siku nikipea mafunzo kama health talk. Na muda hiyo nimeona mafanikio mengi sana kwa sababu kumbe wengi walikuwa kama mimi, na waliposikia nikiongea walikuwa wanasema kweli hata sisi tuko hapo na tutaendelea.
Today we are going to discuss about HIV prevention and control within our community and amongst the boda boda riders. I'd like to remind you that HIV is still with us in the community, and the transmission method for HIV bado iko mashinani, na transmission ni kwamba it's being transmitted in three major ways. One is through blood transfusion, which is very rare. We also have mother-to-child transmission, which we are also working hard to ensure that no child is born and turns positive of HIV. And we encourage our mothers and their husbands or the fathers to visit our antenatal clinics for care and treatment. And when one is discovered to be HIV positive, they are taken through care by the healthcare providers, and then this child will be born HIV negative, and they will not have to go through the process of HIV care by taking drugs throughout their lives. And then the other method that HIV is being transmitted is through sexual transmission, which is very common and carries the highest percentage of HIV transmission amongst the communities. And the way to prevent yourself, the first method for prevention of HIV is one, by knowing your status. And testing can be done in our health facilities. It's a free of charge service that is issued.
And of late, there's also self-test kits that are available in even your nearby chemist or pharmacist. They can be sold to you. You can do testing at the comfort of your home. You get to know your HIV status without disclosing to or someone else knowing it. But you'll always be followed up by a healthcare provider so that you're able to share your status with them, and they'll be able to provide any support that is required of you kulingana na matokeo venye itakuwa. Ya tatu ni kwa kutumia njia ya condom, ambaye tuna encourage anybody ambaye ako na multiple partners. Na kwa siku ya leo ningependa tu kuwaonyesha jinsi ya kutumia kondomu, kwa sababu hiyo ndio shield ambayo tuko nayo kwa watu wengi ambayo hawawezi kukaa bila kuonjaonja mahali kwingi. Lakini ukiwa na hiyo utakuwa na uhakika kwamba umezuia virusi vya ukimwi, umezuia hata ugonjwa zingine za zinaa kama syphilis ambayo pia imekuwa common of late. Vitu kama gonorrhea pia utakuwa unaweza kuzuia, na hata pia kupata mimba pia utazuia kupachika mtu mimba na uanze kupata kesi mingi ya kuambiwa eti unajua hii mimba ilikuwa yangu. Na ndio hivi vitu vyote viweze kufanyika, ni vizuri uweze kutumia condom vizuri jinsi inavyostahili. Sababu saa zingine tumekuwa na cases ya condom burst, condom kutoka wakati mtu unajienjoy, na unapozingatia kwa maanani kabisa kutumia condom vizuri, hiyo shida nyingi hautapatana nazo. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tu kuwaonyesha vile condom inatumika na ili iweze ikazuia virusi vya ukimwi katika jamii. Kwa hivyo hapa karibu nami niko na model ya wanaume. Ukiangalia hapa, and then with me here I have a male condom. This is what we give in our government facilities and they are given free of charge. So wakati unaenda kutumia condom, ni vizuri uiangalie. Hizi ziko tatu, nitakata moja for demonstration purposes. Wakati unaenda kutumia condom, na hii bidhaa ni ya maana sana, kwa hivyo lazima uiangalie vizuri. Angalia kwanza mambo ya labeling. Iko na expiry na manufacture date. Hakikisha kwamba siku ya kuexpire ya condom hii haija expire, bado iko na imeandikwa vizuri. Finya finya kidogo kando kando uangalie kama iko na hewa. Kama kuna hewa itatokea ndani nje. Kwa sababu kama iko na hewa, this package, it means hii package imepata dent na kwamba labda kuna mtu ameidunga mahali. Kama hii kikaratasi imepata kashimo mahali, kuna uwezekano pia kwamba hata condom ndani iko na hiyo dent pia. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuiangalia upate iko nzuri, hakuna hewa inatokea in any part. Sasa ni wakati wa kukata, na tafadhali usitumie meno wakati unakata. Ukiangalia vizuri hapa penye imekatwa zigzag, unaweza irarua tu vizuri na mkono yako. That way itararuka vizuri and you don't have to interfere with the condom inside. Hivyo utaitoa na hii kikaratasi unaiweka mahali pazuri, mahali kwa takataka, ili isiliche ama kuchafua environment yetu. Ukiangalia hapa iko na mahali, kuna tit somewhere here, this tit unaiangalia vizuri na unaishikilia vizuri kabla ya kuivalisha. Alafu unaivalisha ukiwa umeishikilia vizuri, unaivalisha kwa condom yako. You roll it down vizuri like that. Like that. That way ukiangalia hapa kwa hii tit haina hewa. So it will give space for ejaculation. The sperms will be deposited here. Usifinye hapa sasa.
Wakati unatoa, because of the content that is inside, ndio isi splash off to the genitalias. So you'll remove it vizuri sana, again by rolling it out. You roll it out vizuri, and you have to be very careful so that you don't split it off. So ukimalizana nayo unaifunika vizuri, you wrap it well and drop it in a waste bin ikiwa imefunikwa. And please don't flush it down the septic or the sewer line or the toilet, because you'll end up blocking the sanitary facilities of your houses or of the premises that you're using. Sometimes we experience condom burst or joto ilishika ikawa mingi sana, ukajipata umekula hii vitu bila kutumia condom ama bila karatasi. Ni vizuri ujue kwamba kuna matibabu kwenye mahospitali. Kuna dawa inaitwa PEP, that is post exposure prophylaxis. Dawa hiyo wakati umepata condom burst na ukakuwa exposed, ni vizuri utembelee hospitali za serikali ama hospitali iliyo karibu nawe, na ukuwe tu open, useme vizuri, I had a condom burst or I had sex, unprotected sex. Ujiseme kwa daktari na utaweza kupewa dawa, especially kama unashuku kwamba umekuwa exposed na uko kwa risk ya kupata HIV. Kama mwenye ulikuwa naye alikuwa na virusi vya HIV, itakuzuia hiyo virusi isikue ndani ya mwili yako. Na pia sasa kuna njia ambayo atakupeleka, atakucancel, atakufanyia testing, ndio sasa uweze kuqualify kupewa dawa hiyo. Na kama wewe ni mtu ambaye unatumia, uko na several partners, every other day you have like 2, 3 different partners, ni vizuri pia uende kwa hospitali. Kuna dawa inaitwa pre-exposure prophylaxis. Ni dawa ambayo unatumia, ni ARVs ambazo unatumia kwa mtu ambaye every other time anakutana na different partners, ndio uweze kujizuia usipatwe na virusi vya HIV. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunaomba pamoja kama jamii tuungane pamoja na tuzuie ukimwi ama HIV katika jamii. Asanteni sana.